Mengi ya kuzungumza, basi nianze moja kwa moja kutoa mchango wangu. CCM kukosa ushawishi, kwa nini mitandao inalaumiwa? CCM inakosa ushawishi kutokana na kushindwa kufanya yale ambayo wananchi wanatarajia CCM ingefanya kama chama kinachounda serikali, kwa sababu sasa hivi hali ya maisha ni ngumu mno, kila mtu analalamika ukosefu wa ajira, ukosefu wa huduma muhimu za kijamii, lakini deni la taifa linazidi kuongezeka. Maria, leo deni tunaambiwa ni trilioni 91. Hayo ni machache tu ambayo yanafanya CCM izidi kukosa ushawishi kwa wananchi, na kama leo uchaguzi utafanyika katika mazingira ya uhuru na haki, sidhani kama CCM inaweza ikapata hata 10% ya kura ambazo zinaweza zikapigwa kwenye uchaguzi huo. Kwa hiyo hilo ni jambo moja ambalo nafanya CCM iweze kukosa ushawishi na umaarufu wake kupungua sana. Lakini kwa nini mitandao inalaumiwa sasa? Kuna hoja ambayo imetolewa na UVCCM, wanasema kwamba wanataka mtandao wa X ufungiwe kwa sababu unahamasisha ngono na ngono ni kinyume kabisa na utamaduni wa Mtanzania. Lakini mimi nataka niseme jambo moja. Masuala haya ya ngono haya, uhalifu wa kingono yamekuwepo kabla hata ya ujio wa huu mtandao wa X. Na ilipofika mwaka 1998, kama utakumbuka vizuri Maria, ilibidi Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania litunge sheria mahususi kama namna ya kuweza kukabiliana na ongezeko la uhalifu wa kingono, kwa sababu masuala haya ya ubakaji, masuala haya ya kulawiti na nini yanazungumzwa sana kwenye sheria ya kanuni ya adhabu ambayo ni sura ya 16 ya sheria za Tanzania, na specifically kwenye kifungu cha 130 yalikuwepo pale makosa ya ubakaji. Lakini mwaka ule 98 bunge likatunga sheria inaitwa Sexual Offences Special Provisions Act, kwa kifupi SOSPA. Special Offences, Sexual Offences Special Provisions Act ya mwaka 1998 ambayo ilikwenda kupanua wigo wa makosa ya ubakaji. Sasa nimetoa historia hiyo ili kujaribu kuonyesha uhusiano uliopo kati ya mtandao na kosa husika ambao ndio CCM wanaegemea kama ndio sababu ya kuweza kwenda kutaka kuufuta mtandao wa X. Ukienda magerezani leo, asilimia karibia 30 ya wafungwa waliopo kwenye magereza yote Tanzania wamefungwa kwa makosa ya ubakaji, ulawiti na mengine yanayofanana na hayo. Na wamefungwa wengine sio leo au jana au juzi, wamefungwa miaka mingi iliyopita huku nyuma kabla ya ujio wa huu mtandao wa X. Sasa mtu anapokuja leo anatuambia kwamba mtandao wa X unahamasisha vitendo ambavyo viko kinyume na utamaduni wa Mtanzania, unamuuliza hivi, kwani mambo ambayo yanafanyika kinyume na utamaduni wa Mtanzania yote yanasababishwa na X, mtandao wa X? Kuna wizi kwa mfano, kukosekana kwa uaminifu miongoni mwa watendaji wa serikali kunakopelekea kila mwaka pesa za serikali za walipa kodi zinapotea bila kujua zinakwenda wapi. Hayo nayo utasema yanasababishwa na mtandao wa X eh? Lakini nani anafanya haya makosa ya ubakaji, makosa ya kingono, haya makosa ya kulawiti? Asilimia kubwa utakuta ni viongozi wa dini ambao leo ndo wako mstari wa mbele kutaka huu mtandao ufungwe. Asilimia kubwa ni viongozi wa kisiasa ambao wana nafasi kubwa za kiuongozi serikalini. Na mtajua hapa juzi juzi hapa kuna naibu waziri alimuingizia mtu chupa kule Babati eh? Utasema naye alijifunza kuingizia watu vyupa kwenye mtandao wa X. Jana hapa mmesikia aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu kaenda kumlawiti mtoto wa watu kule Mwanza, kama namna ya kuweza kukabiliana na ongezeko la uhalifu wa kingono, kwa sababu masuala haya ya ubakaji, masuala haya ya kulawiti na nini yanazungumzwa sana kwenye sheria ya kanuni ya adhabu ambayo ni sura ya 16 ya sheria za Tanzania, na specifically kwenye kifungu cha 130 yalikuwepo pale makosa ya ubakaji. Lakini mwaka ule 98 bunge likatunga sheria inaitwa Sexual Offences Special Provisions Act, kwa kifupi SOSPA. Special Offences, Sexual Offences Special Provisions Act ya mwaka 1998 ambayo ilikwenda kupanua wigo wa makosa ya ubakaji. Sasa Nimetoa historia hiyo ili kujaribu kuonyesha uhusiano uliopo kati ya mtandao na kosa husika ambao ndio CCM wanaegemea kama ndio sababu ya kuweza kwenda kutaka kuufuta mtandao wa X. Ukienda magerezani leo, asilimia karibia 30 ya wafungwa waliopo kwenye magereza yote Tanzania wamefungwa kwa makosa ya ubakaji, ulawiti na mengine yanayofanana na hayo. Na wamefungwa wengine sio leo au jana au juzi, wamefungwa miaka mingi iliyopita huku nyuma kabla ya ujio wa huu mtandao wa X. Sasa mtu anapokuja leo anatuambia kwamba mtandao wa X unahamasisha vitendo ambavyo viko kinyume na utamaduni wa Mtanzania, unamuuliza hivi, kwani mambo ambayo yanafanyika kinyume na utamaduni wa Mtanzania yote yanasababishwa na X, mtandao wa X? Kuna wizi kwa mfano, kukosekana kwa uaminifu miongoni mwa watendaji wa serikali kunakopelekea kila mwaka pesa za serikali za walipa kodi zinapotea bila kujua zinakwenda wapi. Hayo nayo utasema yanasababishwa na mtandao wa X. Lakini nani anafanya haya makosa ya ubakaji, makosa ya kingono, haya makosa ya kulawiti? Asilimia kubwa utakuta ni viongozi wa dini ambao leo ndo wako mstari wa mbele kutaka huu mtandao ufungwe. Asilimia kubwa ni viongozi wa kisiasa ambao wana nafasi kubwa za kiuongozi serikalini. Na mtajua hapa juzi juzi hapa kuna naibu waziri alimuingizia mtu chupa kule Babati. Utasema naye alijifunza kuingizia watu vyupa kwenye mtandao wa X. Jana hapa mmesikia aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu kaenda kumlawiti mtoto wa watu kule Mwanza. Hayasemwi kwa uwazi kwa sababu wanaofanya ni wao. Sasa X inahusika nini na haya? Mimi nadhani wasitafute kisingizio. Ni ngumu sana kuiendesha dunia sasa hivi bila kutegemea teknolojia ya habari na mawasiliano. Kwa hiyo tutakuwa ni taifa la ajabu sana. Lakini ni kina nani wanaoshiriki kwenye huu mtandao wa X? Yaani wanachama wa X ni kina nani? Ikulu ya Tanzania wanashiriki kwenye wanatumia huu mtandao wa X kuweza kuwasiliana. Bunge linatumia mtandao wa X kuweza kufanya mawasiliano. Mahakama inatumia. Kwa hiyo ina maana hizi taasisi zote muhimu nilizozisema na zenyewe zinashiriki katika huu mtandao wa X kwa ajili ya kujifunza mambo ya ngono. Hawa watu wasitufanye sisi ni watoto wadogo. Wasitufanye sisi ni watoto wadogo. Na kwa sababu huwa wanapenda kusifiwa, na mimi nataka niendelee kuwasifia tena kwamba wanafanya kazi nzuri sana kumlinda rais. UVCCM kazi yao kubwa ni kumlinda rais, na wanasema ukiruka na mama na sisi tutaruka na wewe. Na mimi nasema atakayeruka na mama sasa hivi kwenye mtandao wa Twitter na sisi tutaruka naye, kwa sababu mama ni mmoja kati ya watumiaji wazuri sana wa mtandao wa X. Ana wafuasi karibia 1,600,000 kama sijakosea. Unapotaka kufungia mtandao wa X, maana yake unataka kumfungia rais asiye anawasiliana. Huo ni utovu wa nidhamu ambao UVCCM na genge lao watu wengine ambao wamejitokeza mstari wa mbele kutaka huu mtandao ufungiwe wanafanya kwa rais. Na sisi kama tunawaunga mkono kwenye mambo mengine, hatuwezi kubali rais anyimwe access ya kutumia platform ya X kuwasiliana. Hata leo anawapisha watu kule Dodoma, ameandika kwenye ukurasa wake wa X, kawaapisha viongozi mbalimbali aliowateua juzi. Lakini mimi nashindwa kuelewa CCM wafanye siasa na wasiwe waoga, wasiwe waoga kabisa. Watu wa sasa hivi hata usipotumia mtandao wa X, hata ukatumia mtandao gani, wameshaelimika, na kikubwa zaidi, shida zimewachosha Watanzania, wanataka mabadiliko. Kwa hiyo haitakuwa jambo rahisi kuufungia huu mtandao. Wakiufungia huu mtandao kwa kigezo kwamba watu wanajifunza ngono kwenye kupitia huu mtandao, basi tutarajie kuona kabisa kwamba mambo mengine yote ambayo yanawakwaza Watanzania pia yanafungiwa, ikiwemo hayo makanisa na taasisi zingine za dini. Zanzibar kule juzi juzi hapa kulikuwa kuna mwalimu wa madrasa ameenda kulawiti watoto karibia 10. Kwa hiyo tufunge na hizo madrasa kwa sababu zinakwenda kuwafanya watoto wanakuwa victim wa masuala ya kulawitiana. Haiwezekani hata kidogo. Serikali itafute majibu kulingana na changamoto zilizopo na isiende kudandia dandia vijisababu ambavyo havina maana yoyote ile. Ongezeko la vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia ikiwemo kulawiti linatokana na serikali kushindwa kutimiza wajibu wake. Tunayo wizara hapa, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, sijui Jinsia na Watoto. Hiyo wizara ukiuliza, pamoja na kupewa bajeti kubwa na serikali, hivi inafanya kazi gani kwenye masuala kama haya? Tathmini ya wizara kwenye ongezeko la vitendo kama hivi inasemaje? Kwa sababu UVCCM sio watendaji wa serikali ambao ndo wana mandate ya kushughulika na udhibiti wa vitendo viovu kama hivi.
Serikali imekaa kimya. Sasa kama tunakubaliana hivi vitendo vimekuwa ni vingi sana, vimekithiri mpaka tunataka kufungia baadhi ya mitandao ya kijamii ambayo kimsingi ni haki ya kikatiba kabisa ya wananchi kuweza kuwasiliana, na bahati nzuri katiba imesema tuna uhuru wa kuwasiliana kwa njia zote ili mradi hatuvunji sheria. Basi watuambie kama tunakosea kuwa na hiyo wizara, wizara na yenyewe ifutwe, tutenge bajeti kwa ajili ya hiyo wizara, tuelekeze fedha kwenye masuala mengine ambayo yanaweza kutusaidia kuliko kuwa na wizara ambayo haitusaidii ustawi wa jamii, haisaidii kupunguza mavitendo kama hivyo vya kihalifu. Lakini kubwa zaidi, kama hivi vitendo vimeongezeka, ni kesi ngapi basi zimepelekwa mahakamani kutokana na watu ambao wanatumia mtandao huu wa X kujifunza ngono alafu wakakamatwa? Mbona hatujawahi kuona kesi yoyote? Kwa hiyo sisi ambao tunatumia huu mtandao tusikubali, ndugu zangu, kwa sababu yoyote ile mtandao huu ufungiwe. Tuendelee kupiga kelele, tuwalaani ambao wanataka kutunyima haki ya kuwasiliana, kwa sababu ni ndio njia rahisi ya kuweza kuwasiliana bila kujali mipaka. Watu ambao wanashiriki hapa wanatoka sehemu mbalimbali duniani, lakini tunawasiliana kwa njia rahisi. Kwa hiyo ukishafungia huu mtandao, maanake hatuwezi kupashana habari kwa urahisi. Hata kama habari hizo zitatufikia, lakini itakuwa imeshakuwa muda mrefu sana baada ya matukio fulani kutokea. Kwa hiyo Maria, mimi nikushukuru kwa kunipa nafasi. Naomba niweke nukta hapa na mimi niwaachie na watu wengine pia waweze kupata nafasi ya kutoa maoni yao kwenye mjadala huu ambao ni muhimu sana.